Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Tumepata fursa ya kutembelea bandari ya hapa Dar es Salaam, na shughuli kubwa kama kamati iliyofanya tutembelee hapa ni uwekezaji ambao umewekwa na serikali wa fedha za Kitanzania zipatazo trilioni 1.3. Huu ni uwekezaji mkubwa, ni very strategic investment, na kamati yetu kwa kuwa ndo kazi yetu mahususi ya kuangalia uwekezaji wa mitaji ya umma, tulitaka kuja kuona huu mradi wa maboresho ya bandari ya Dar es Salaam. Kweli tumepitishwa, tumeona kuanzia gati namba 0 ambalo liko mahususi kwa ajili ya kushusha shehena za magari. Tumeona mambo makubwa yamefanyika, ambapo zaidi ya eneo lililojengwa hapo la gati linawezesha sasa bandari kupokea shehena ya magari yapatayo 6,000 kwa siku moja. Haya ni maendeleo makubwa, na kweli uwekezaji huu tunaona sasa unaanza kuwa na tija. Lakini tumeona storage pia imeongezwa ya kuweka magari kwa wakati mmoja. Zaidi ya square mita 72,000 zimejengwa na gari hizo 6,000 zinaweza kuwa storage kabla ya kuondolewa hii shehena kwenda kwa ajili ya kupeleka sehemu husika. Lakini tumetembelea pia sehemu ya flow meter za mafuta kuangalia uwekezaji uliowekeza. Lakini tumeona maboresho yote kwa ujumla. Kwa kifupi niseme tu uwekezaji huu uliowekeza umekuwa na tija kubwa sana. Katika takwimu tulizopewa kutokana na uwekezaji uliofanyika hapo, sasa mapato ya bandari yenyewe yalikuwa takriban shilingi bilioni 700-800 kwa mwaka. Sasa wameenda kuanza kupata mapato yapatayo trilioni 1.4 kwa mwaka. Kwa hiyo imeenda kufanya mabadiliko makubwa kutoka bilioni 700-800 kwa wastani kwenda kwenye trilioni 1.3 mpaka trilioni 1.4. Ni jambo ambalo tunaona uwekezaji umeanza kuwa na tija. Lakini uwekezaji huu haujaweza kuishia tu kwamba mapato ya TPA kama taasisi, lakini pia TRA. TRA nao mapato kupitia maboresho na mapato yanayotokana na forodha yameongezeka pia kutoka hizo trilioni 7 kwa average kwa mwaka mpaka sasa kuelekea trilioni 9. Na tunajua kwamba bandari ndiyo inachangia kwa asilimia zaidi ya 40 kwenye makusanyo ya TRA. Kwa hiyo uwekezaji huu uliofanyika sasa, kama kamati ya uwekezaji, ile tija tuliyokusudia tunaanza kuiona. Ni rai kwetu sasa, tayari TPA imeanza mchakato mwingine sasa wa kufanya maboresho zaidi ya bandari ya Dar es Salaam. Tumeshuhudia hapa meli ni nyingi zinasubiri maboresho yafanyike ili mzigo mwingi uweze kushushwa kwa wakati mfupi na kuhudumia. Nchi yetu ina faida ya kijiografia. Tumezungukwa na nchi takriban 7 na zote zinategemea kupitisha shehena yake katika bandari ya Dar es Salaam. Tumeona tu mzigo wa kopa kutoka nchi zinazozunguka inayopitia bandari ya Dar es Salaam kwa wastani ilikuwa ni tani milioni 1.6. Kwa muda mfupi wa maboresho haya, shehena tu ya kopa imeenda zaidi ya kutoka milioni 1.6 mpaka milioni 16. Kwa kama kamati tunatoa rai. Kwanza pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa usubutu kwa kuichukulia bandari kama lango la uchumi kama ilivyo slogan ya TPA, lakini kuweka msukumo mkubwa katika uwekezaji. Sisi kama kamati tutaendelea na rai yetu. Tumepata taarifa kwamba maboresho sasa yanaanza na kuna zabuni imetangazwa kwa ajili ya kushughulika na ile gati ya Coastal inayohudumia visiwa jirani vya Komoro na Zanzibar. Na hii gati ni muhimu. Bila gati hii huduma za kijamii na za kiuchumi katika maeneo ya Zanzibar na Komoro yanategemea sana gati hii. Na kutokana na udharura wake tumeelezwa kwamba imetangazwa zabuni ambayo ni ya muda mfupi ya dharura. Kama kamati sasa, wito wetu ni kwamba usimamizi wa zabuni hiyo uweze kwenda kufuata sheria, governance kwa maana ya sheria ya manunuzi, isije baadaye ikawa na shida na baadaye tukaanza kurudi nyuma. Kadri tulivyoweza kusimamia mradi wa mwanzo huu umekamilika, tunaamini na hii zabuni itaenda kwa spidi ile, na tunaamini mkandarasi atakayepatikana atakuwa amezingatia vigezo vya thamani ya pesa kwa maana value for money. Kwa kama kamati tutakuja tena kuangalia baada ya mwendelezo wa ujenzi wa hiyo sehemu, lakini upanuzi wa hizo gati nyingine ambazo TPA imetueleza kwamba anaenda kufanya zabuni muda sio mrefu na kuanza ujenzi zabuni itakapokamilika. Kwa kama kamati, Kwa namna tulivyoona mradi ulivyoenda, tumeridhishwa kwa kiasi kikubwa kwamba kazi inayofanyika TPA ni kubwa. Kwa hiyo mwenyekiti wa bodi, rai yetu sisi kamati hii ni ya uwekezaji ambao tutabisha hodi muda wowote kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam ili tuone tija ya uwekezaji unaofanyika kwenye bandari yetu.
Na naamini wakati tunafanya ziara tuliwaeleza malengo yetu na nini tunahitaji kukifanya zaidi, kwa sababu bado hatujaweza kukidhi mahitajio ya mizigo inayokuja hapa Dar es Salaam au katika nchi yetu. Kwa hiyo tunawaomba na ninyi muendelee kutusaidia kwa maana ya kutupigania ili tuweze kukamilisha yale ambayo tumeyatarajia. Tumewaeleza namna ambayo tunahitaji kuendelea kuipanua bandari ya Dar es Salaam, kwa maana huku bandarini kwenyewe na nje ya bandari ya Dar es Salaam kule nchi kavu. Lakini tunahitaji ushirikiano wa taasisi zingine za serikali zitusaidie huo upanuzi, na tunaomba na ninyi mlibebe hilo kutusaidia kushawishi hizo taasisi ziweze kutusaidia au kutusapoti yale ambayo tunatarajia kuyafanya. Lengo letu sisi ni kuhakikisha tunaiweka bandari ya Dar es Salaam kwenye viwango vya kimataifa ili tuendelee kupata mzigo zaidi. Na nafikiri mliona mlipokuwa Tanga kukamilika kwa ujenzi wa upanuzi wa ile bandari ya Tanga au kuboresha ile bandari ya Tanga kumesaidia pia kupokea baadhi ya meli ambazo zilikuwa zije hapa au zilikuwa zinaenda Mombasa na sasa zinakwenda pale Tanga. Lakini pia ili tuweze kufungua bandari ya Tanga vizuri, tunahitaji kuweka miundombinu ya kuondosha mizigo pale kwenye bandari ya Tanga. Sasa hivi mizigo mingi ya Burundi na Rwanda na DRC inatumia bandari ya Tanga, lakini ruti yake nafikiri mliambiwa ni kutoka pale bandarini unaenda Moshi, Arusha, Singida. Ila sisi watu wa TPA tungependa sana kuifupisha hiyo ruti kwa sababu kuna barabara ukitoka pale bandarini ukafika Korogwe utaenda wilaya gani ile ya toa Korogwe?
Handeni.
Handeni. Alafu kuna wilaya nyingine inayofuatia Handeni, wilaya gani ile?
Mkinga.
Kilindi. Wilaya ya Kondoa inatokea Singida. Ile barabara ni fupi na tungeweza kuattract mzigo mkubwa sana wa kutoka Kongo. Badala ya kuja Dar, wakaenda hapo wakaingia wakitoka pale Singida. Na pale Singida sasa kuna barabara inayotoka Singida pale inakwenda kuunga ile barabara inayotokea Itigi. Ni fupi sana kuliko kupita hii ya sasa hivi. Na huo mzigo ungeweza kwenda ukatoka Singida ukaingia Tabora ukaingia Mpanda ukaenda kwenye bandari yetu ya Karema, au mzigo ukachukuliwa bandari yetu ya Karema ukafuata hiyo ruti ukaja Tanga, na ni njia fupi na tungeweza kuattract mzigo wa kutosha.